Kyela leo tumezindua mradi wa maji, mradi mkubwa ambao unaenda kuhudumu maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yakipata maji kwa shida.
Mradi wa maji Mserereko Mababu ni mradi wa muda mrefu ambao unafanyiwa maboresho baada ya kuonekana unahudumia sehemu ndogo tu ya kijiji cha Mababu.
Tumezindua mradi wa Mababu ambao una miundombinu mbalimbali uliojengwa. Mwaka 2019 mradi huu uliweza kuwekewa jiwe la msingi na mbio za Mwenge za Uhuru, na wakati huo, wakati mradi huu ukizinduliwa, ni miundombinu michache ilikuwa imeweza kujengwa. Waliweza kujenga tu tenki dogo ambalo katika miundombinu kazi yake ni kupunguza presha ya maji ili maji yaende vizuri kwa watumiaji bila kuleta athari. Lakini vile vile waliweza kutandaza mabomba kilomita 3.5. Lakini baada ya kuwekwa jiwe la msingi mradi huu wa Mababu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kutuletea fedha zaidi ya shilingi milioni 207, na kazi ambazo zimeweza kufanyika kupitia fedha hii ambayo Mheshimiwa Rais Samia ameweza kutupatia sisi Wizara ya Maji, kilomita 9.5 mabomba yameweza kulazwa. Awali mradi huu ulikuwa ukitoa maji katika vichotea maji vitano, kilikuwa kichotea maji vitano, lakini sasa hivi kupitia fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizotuongezea tumeweza kuongeza vichotea maji 9. Kwa hiyo tayari mtawanyiko na kusogeza huduma ya uchotaji maji kwa wananchi umeendelea kutekelezwa.
Mradi huu utakapokamilika unategemewa kuhudumia jumla ya wananchi 5121 kutoka katika vitongoji vitano vya kijiji cha Mababu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012. Mradi huu sasa unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hadi kukamilika kwake utagharimu jumla shilingi milioni 398,050,108 na senti 39.
Serikali yetu ya awamu ya sita tuendelee kuishukuru inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anafikiwa na huduma muhimu, ikiwa ni pamoja na huduma hii ya maji ambayo ni huduma muhimu sana kwa wananchi. Lakini pia tuendelee kuwasisitiza wananchi, huduma hii inatunufaisha sisi wenyewe. Hivyo basi tuhakikishe tunatunza vyanzo vya maji, lakini pia kutunza miundombinu yote ya maji ikiwa ni pamoja na mabomba na miundombinu nyingine ambayo inatuzunguka. Lakini pia tuwapongeze na kuwashukuru kwa kutoa maeneo kwa ajili ya kuhakikisha mradi huu unakamilika na kuanza kutoa huduma. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwa walinzi sisi wenyewe ili huduma hii iendelee kudumu na tuendelee kuipata kwa wakati na kwa muda mwafaka. Na Mwenge wa Uhuru leo ulikuja kutembelea uendelevu, na tumetembelea kwa sababu toka 2019 mpaka leo kuna baadhi ya miundombinu imeongezeka. Mara ya kwanza 2019 tanki ile yalikuwepo, mabomba yalikuwa yako matano tu, lakini sasa mabomba yameongezwa mabomba 12. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia gharama katika huo uendelevu kuanzia 2019 mpaka leo katika miundombinu mbalimbali ambayo imetekelezwa, kuangalia gharama iliyotumika tukilinganisha na miundombinu hiyo ili kujiridhisha kama kweli mradi huu unaendelea kutekelezwa kwa viwango vilivyotakiwa na kwa spidi iliyotakiwa. Mwenge wa Uhuru unaendelea kuagiza tu kwamba mwezi wa 9 mwishoni basi mradi huu ukamilike ili wananchi waanze kupata huduma ya maji ambayo wanaisubiria kwa hamu.
Hivyo nipende tu kusema kwamba Mwenge huu wa Uhuru umeendelea kutupa hamasa kwa sababu tumeweza kushauriana mambo mengi. Mkimbiza mbio za Mwenge wa Kitaifa ameweza kuagiza kuona mradi huu unakamilika na kuendelea kutoa huduma kiukamilifu kufikia mwisho wa mwezi wa 10. Na commitment hii sisi kama wizara tumeipokea, na wenzetu wa RUWASA kwa maana ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini wataendelea kuwajibika kuhakikisha kwamba maagizo ya kiongozi wa mbio maalum za Mwenge Kitaifa Luteni Mwambashi zinaweza kufanyikiwa na huduma ya maji ikaweza kuwa ya utoshelevu, maji safi na salama bombani.